Wapendwa, tunawasalimu tena kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunayo furaha mara tena kupata muda mzuri ili tuendelee kuchangia neno la Mungu, mashauri na mafundisho katika shene yetu ya Don de Golgotha. Ni mchungaji Justin Nwari, na tulipenda kuendelea kama ilivyo kawaida yetu. Kwa sasa ni katika kile kitabu cha Zaburi ya 90 na mstari wake wa 12. Musa mtumishi wa Mungu anasema, Bwana atufundishe kuhesabu siku zetu za kuishi. Na Yakobo kwa sura yake ya 4 tukianzia mstari wa 13 hadi 17 anasema pia, mwanadamu ni kitu gani? Mwanadamu ni kama umande au ni kama moshi wa joto. Umande ni kusema umande unaonekana au mfuke ni ile joto inayotoka ndani ya chungu wakati fulani, maji yakipoa na ile joto inapita, inapotea. Ni kusema kama tunaishi, tumepewa kuishi kwa muda fulani na tumepewa nyakati zetu za kuishi na kufanya kile ambacho Mungu alituita kufanya. Hiyo ni mpango ambao Mungu ametuitia. Kwa siku zinakwisha, tulijifunza kwamba Mungu anaweza kutupa saa, na katika kuelekeza na kuongoza muda wetu vizuri, inabidi kwa ule muda au kwa ile saa moja ambayo Mungu ametupa tuiongoze vizuri na tuitumie vizuri kwa mambo ya muhimu, hasa mambo ambayo yatapendeza Mungu na yatakayoleta faida kwa utukufu wake Mungu. Hasa ya mambo ni mambo yanayoleta maendeleo. Inaweza kuwa ya kiroho, kijamii, kitaifa, kikanisa, kimazingira. Mimi nimeitwa, mimi ninaishi, kila muda ambao nimepewa na utumia vizuri ili matokeo ya huyo muda ambao nimepewa na Bwana izae matunda. Tumeona ya kwamba watu wengi wanaweza kuishi lakini wanashindwa kutumia muda wao vizuri, na wakati wanakaa chini wanafanya hesabu ya kile ambacho wamekifanya, baada ya kuponda muda bure na kupitisha siku nyingi, wanakutana matunda, matokeo ni dhaifu sana. Resultat iko tres negatif. Na hiyo wakati mwingine wavunja moyo, wakati mwingine wafanya wabaki maskini, wakati mwingine inawafanya wabaki wanajuta, wakati mwingine inawafanya wabaki wanalaumu, na huku wamepewa kila kitu ili wafikie kujiendeleza. Acha tusikie neno hili la mtumishi wa Mungu Yohana katika waraka wake wa tatu wa Yohana sura yake ya kwanza na mstari wa pili. Tusikie anasema nini. Tunamwona Yohana anamwandikia mpendwa Gayo. Anamwandikia nini? Kwa Kifaransa hapa inasema je? Nitasoma hapa mara moja. Inasema hivi: Mpendwa Gayo, bien-aimé, je souhaite que tu prospères à tous égards et sois en bonne santé, comme prospère l'état de ton âme. Narudilia, bien-aimé, je souhaite que tu prospères à tous égards et sois en bonne santé, comme prospère l'état de ton âme. Mpendwa, ningependelea uendelee pande zote, uwe na maendeleo kama gisi hata nafsi yako imekaa sawa, imekaa salama, gisi imetulia, imejiendeleza, nawe pia uendelee. Prospere à tous égards. Mtu anaweza kuendelea pande zote za maisha. Hiyo ni mpango wa Mungu, kama gisi neno la Mungu linasema. Prospere maana yake nini? Kujiendeleza maana yake nini? Kama gisi tumeongea, tunaweza kutumia muda wetu vizuri na inaleta maendeleo baada ya kukaa chini na kufanya hesabu ya kile ambacho nitupashwa kufanya. Kitu kama kina prospere, wanasema c'est qui est dans une période de réussite, de succès. Kitu kama kina prospere ni kusema kimefanyikisha, kimefanywa vizuri.
Kimetumikwa, kikafanyikisha, kikawa kizuri, kiko katika nyakati za kufanyikisha. Au unaweza kusema hivi, ni kufaulu kwa kukuza kitu au kuendeleza kitu. Kilikuwa sehemu fulani, kinatoka pale kinaendelea. Kilikuwa kidogo, kinakomaa, kinakuwa kikubwa. Hiyo ni maendeleo. Na pamoja na hiyo, tutasoma mambo 9 ambayo inatupaswa tufanye kwa kila muda ambao Mungu anatupatia. Neno la kwanza ambalo nimependa kusoma, inanipaswa nifanye kila kitu kwa lengo nzuri, kwa shabaha nzuri. Hiyo ni ya kwanza. Nasimama, inanipaswa nikifanye kwa lengo nzuri. Pili, inanipaswa nijenge kitu. Kama sijasimama ili nijenge, kuna vitu vitabakia vimebomoka au patabakia bure. Lakini kwa muda, kwa siku, kwa mwezi, kwa mwaka ambao nimepewa na Mungu, nikisimama nijenge, nikijitoa nijenge vitu ambavyo havijakuwepo natengeneza ili viwepo, au vilivyobomoka na jenga tena ili viwepo, nitahakikisha kama nimefanya kitu kwa muda. Cha pili, inabidi nihakikishe kuwa kitu wanasema realize. Nina mpango fulani, nataka nitoe hicho kitu katika hali ya mawazo, nikifanye kuwa halisi kenye kinagusika, ni realize. Tutoe vitu kwa mawazo ili tuvifanye vigusike. Huyu ni mpango wa Mungu. Na pointi ya tatu, ya nne, inabidi tujaze, comble. Palikuwa vitu vyenye vilikuwa havikujaa, vilikuwa nusu. Tumeanzisha kitu tukumaliza. Kuna mambo ambayo ilibidi tujazie ili yawe na matokeo, ili yalete heshima, ili yalete sifu kwa muda, kwa siku, kwa saa ambazo Mungu ametupa. Kwa siku zetu tulizomo hapa, lazima tujazie vitu. Inabidi tuinvestir. Kuinvestir ni kupanda mbegu. Ninaweka kitu ili natumikia kitu, kama nimewekeza, kama nimepanda, lakini huku ninangojea marudio, matokeo, matunda, faida ya hicho kitu baada ya mwezi, baada ya wiki, baada ya miezi 2, miezi 6. Investir ni kitu ambacho ninakifanya, lakini baadaye nangoja marudio, matokeo. Inanipaswa pia nifanye kitu wanasema ekonomi, hakiba, kuwekeza. Kuna watu wanaishi pasipo ekonomi, lakini ekonomi si nyepesi, ni kujinyima kwa muda na kusitotumikisha vibaya, sawa gisi wote wanatumikisha, au kutumia vitu hata vyenye si vya muhimu. Naweka kwanza hakiba ili wakati mzuri ukifika nitumie ile hakiba niliyoweka pembeni. Ekonomize. Tutumikishe kwa muda wenye Mungu anatupa, tufanye ekonomi ili kesho tukuwe na stabilite ya maisha. Tufanye kitu kinaitwa elargir, kupanua. Kitu kilikuwa finyu, kilikuwa kiembamba, kilikuwa kidogo, tunakipatia upana wake. Tutoke ndani ya ule udogo miaka yote, lakini tupanuke, tupanue mipaka, tupanue hema zetu, tupanue maono yetu, tupanue huduma, tupanue wito wetu. Elargir kwa muda wenye Mungu ametupa, tunaweza kuelargir vitu, mawazo, maono, kazi, huduma, injili. Tuna elargir biashara, entreprise au viwanda, biashara, kazi tulizozipa, tunaweza kuelargir majengo, tuna elargir jamilia, tuna elargir. Inawezekana, lakini naomba nini? Kutumia kwa hekima na kutumia vizuri muda ambao Mungu ametupatia.
Tunaweza kufanya vitu ambavyo tulivitumika viwe na ushuhuda kwa wengine, viwajenge wengine. Ni wakati tunavitoa hivyo vitu ndani ya kusitoonekana, tunavifanya vionekane, viwe visible, viwe palpable, viwe tangible. Ni vitu vinavyogusika, kumaterialize. Isibaki historia, isibaki hadisi. Nimekuwa nafikiri kama ningefanya hivi, nilikuwa na ndoto ya kufanya kitu kama hichi. Tusibakili mwa hayo, lakini tuvimaterialize, tuvifanye viwe palpable, viwe vitu vinavyogusika, tuvitoe katika mawazo, tuvitie viwe hai, viwe vyenye vinaonekana. Kwa muda ambao Mungu ametupatia, tujaribu kustabilize, kufanya vitu vyetu kukaa vizuri. Hii vipengele 9 ambao tumeongea hapa, tukiitumikia, tunaitembelea, itafanya maendeleo ionekane kwetu, itafanya hatua zetu ziwe kubwa, itafanya tuone matunda kwa nyakati ambazo Mungu ametuita kuishi katika dunia. Ninashukuru, najua umenisikia vizuri. Najua leo ni tariki 21, tungali karibu kati ya mwaka. Tunaweza kusimama, tunaweka hatua hizi kwa matendo, pamoja na kuomba Mungu na kumshirikisha Mungu kwa hatua zote. Tutaona maendeleo, tutaona maendeleo katika roho, katika jamii, katika mazingira, kihuduma, kitaifa, kinchi, sehemu zote, hata kanisani mwetu. Kwa hiyo nakutakia maendeleo mazuri kwa mwaka huyu, uwe kweli kwako mwaka wa maendeleo. Kama mtu wa Mungu, umekaa upande wa Mungu, unatembea pamoja na Mungu, naamini hata kama vitakuwa vigumu kwa dunia nzima, lakini kwako Bwana ataleta tofauti. Atapanga mwaka huyu kwako kuwa mwaka wa maendeleo. Na kutakia maendeleo kwa hatua zote, kiroho, kijamii, kimwili na kimaisha. Mungu akubariki sana. Asante.